Mbarikiwa apewe haki yake. Mbarikiwa apewe haki yake. Mbarikiwa apewe haki yake. Mbarikiwa apewe haki yake.
Kisa cha Mbarikiwa ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Malalamiko yake mtu wa Mungu yamegeuzwa, amepewa kesi. Hakimu kasoma miaka 3 bila faini, bila dhamana, na sasa yupo jela. Mbarikiwa anahubiri Injili kwa wafungwa na askari magereza. Watu wanasema, wanaulizana, kwani wewe Mbarikiwa ni nani? Hawajui ye ni nuru inakaa ndani ya watu, mpaka sasa inaangaza. Yeye yupo magereza, tulio nje sauti tunapaza. Kikosi kazi ni roho kamili, kanisa la Mbeya hatutanyamaza mpaka Mbarikiwa amepewa haki yake. Paulo na Sila walipokamatwa, kanisa halikunyamaza. Waimbaji wa Injili Tanzania, mnasubiri Mbarikiwa awe marehemu ndio muimbe alale mahali pema peponi Mbarikiwa.
Mbarikiwa apewe haki yake. Mbarikiwa apewe haki yake. Mbarikiwa apewe haki yake. Mbarikiwa apewe haki yake.
Mnatafuta kufanya kama kwa Sokoine, mnatafuta kufanya kama kwa Magufuli, mnatafuta kufanya kama kwa Mtikila, mnatafuta kufanya kama kwa Mbatizaji. Ninachojua kidole kimoja kikiumia, mwili wote unaumia. Wewe unayechekelea sio kanisa. Watu wa Mbeya mkinyamaza, mimi sitanyamaza. Watanzania mnaofurahi, mimi mwenzenu ninalia. Mbarikiwa anapoteswa na mimi ninateseka. Kikosi kazi kinashambuliwa waziwazi. N.K.V.Y kwetu majonzi. Wameshindwa rohoni, wameingia mwilini. Wametengeneza ajali mbaya wakacheka. Walinyang'anya simu wakaona haitoshi, wakanyang'anya vyombo wakaona haitoshi, wakaongeza na kesi wakaona haitoshi, wakamuua wokovu wakaona haitoshi, wakamkamata Mbarikiwa, Baraba amefunguliwa. Waovu wanastawi mtaani RCO. Mbarikiwa yupo tayari, sio kufungwa tu, hata KIFO. Hayo yote anafanya si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya KRISTO.
Mbarikiwa apewe haki yake.
Mchungaji Mwakipesile.
Mbarikiwa apewe.